Oh yeah, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika ulimwengu na mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni muda sasa mashabiki wa WCB wameshindwa kuvumilia. Yes, kuna mambo mengi yanaibuka, mambo mengi yameendelea, lakini wameona wasinyamaze tena, kimechafuka. Kuna taarifa ambayo tumeipokea muda huu ambayo kwa namna moja ama nyingine sijui hata niiwekeje, lakini inasikitisha kidogo. Ukisikia kimeumana ama kimenuka, basi kimenuka kisawasawa. Makao makuu ya WCB kwa sasa hali si shwari, hali ni tete. Ni vilio tu kwa sasa. Bosi haamini kinachoendelea. Kiuhalisia ni majonzi mazito kabisa. Wengi hawakutarajia kuona hili jambo lingejitokeza hivi karibuni. Watu wanashindwa kuwa na uvumilivu kabisa, lakini kwa namna moja ama nyingine hatuwezi kuwasemea, ila kila mtu ana hisia zake. Kila mtu anaweza kawa na wazo la kuzungumza, kila mtu anaweza kawa na namna ambavyo ana feel. Unajua ushabiki bana ni sawa na imani. Yes. Unapomwona mwanasiasa anatokwa mishipa kusimamia chama chake, ama unapomwona mtu anayeamini dini fulani ama dhehebu fulani anaposimama kutetea imani yake, vivyo hivyo ipo kwa shabiki, awe wa kandanda nikimaanisha mpira, au awe wa msanii. WCB ni miongoni mwa watu ambao wamepata mashabiki ambao of course ni die fan, hata wafanye kitu cha ovyo bado watasimama upande wao. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema wamepata mashabiki ambao ni wafia timu. Yes, kwamba haijalishi jambo gani linatokea WCB bado watakuwa hapo. Na hii imempa kiburi bosi wao Chibu, ambaye anajua kabisa kwamba no matter what I can do but my friends are there, kwamba haijalishi nafanya nini, mashabiki zangu wako pale. Sasa safari hii bwana, mambo si mambo, mambo yamegeuka. Ukisikia kibao kimebadilika ni katika kipindi hiki. Mashabiki uvumilivu umewashinda, wameamua kuzungumza wazi kabisa na kumchana bosi mkubwa. Hehe, Dangote, nini kinaendelea bosi wangu? Kwa nini haya yanajitokeza? Imekuwaje? Kwa nini kuwe na machafuko makubwa kabisa WCB? Nini kinachoendelea huko bosi? Hebu tujuze ni nini sababu ya hawa mashabiki? Unajua mpaka saizi boss hayupo ofisini kwake, hiyo iko wazi, hayupo pale makao makuu WCB. Hali ni mbaya. Unajua ni kwa nini? Ungana nami sambamba katika hii video mwanzo mpaka mwisho, lakini kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha twende sambamba nami nitakujuza nini kinaendelea hivi karibuni, hususan mwishoni mwa mwaka 2021. Diamond Platnumz aliahidi ujio wa album na ni WCB kwa ujumla waliitamka. Na moja kati ya managers wake hapa namzungumzia Sallam SK, alitamka kabisa kwamba ana nyimbo zaidi ya 40 ambazo anatakiwa achambue zipi zikae kwenye album ya Nasibu inayokuja. Yes, walizungumza hivyo na Diamond Platnumz yeye mwenyewe alisema muda wowote ndani ya mwaka 2021 tungetarajia kuona album yake ikiachiwa. Lakini mambo yakaenda taratibu, akasema big announcement, akaja akaachia ngoma single. Yes, ikaenda, watu haikupokelewa vile ambavyo watu walitarajia, lakini inaitwa Gimme. Yes, haikwenda sana, ikaachiwa ikaenda. Akaja akasema tarehe fulani hivi Novemba watu nakuja tarehe 5 sijui nakuja na bonge moja la mchongo, watu wakakaa attention, wakajua yes, hii ni announcement ya album. Watu wakakaa attention kabisa. Guess what came? Ikaja Wasafi Bet. Mashabiki wakawa very disappointed na walizungumza mambo mengi sana kumuhusu bosi wao. Hawakutaka kunyamaza tena, waliweka wazi kabisa ni kwa namna gani wana kiu ya kuona ngoma na album ikiachiwa. Sawa, kaona si mbaya, Twendeni bwana, tusogee tusogee, akaja na Unachezaje ambayo kwa ndani of course ilipokelewa vibaya, lakini baadaye ikaja ikafumuka na kwenda mbali zaidi. Na hiki ndo kitu ambacho Diamond Platnumz anatofautiana na wasanii wengi sana, kwamba inaweza ikaanza taratibu na isikubalike ndani ya nchi, lakini huko nje ikaenda na ikachezwa vibaya mno. Huo ni upepo aliokuwa nao mwamba. Twende mbele turudi nyuma, huo ni ukweli ambao hautobadilika. Yes, akaenda na ikaenda vilivyo, ikapokelewa vema huko na mambo mengine kama hayo. Sasa hivi karibuni tena, mara baada ya watu kuchoshwa na kudai album, akasema ni muda mrefu sijachati na fans wangu, basi naomba mniulize kitu chochote ambacho mngependa. Watu wakauliza album lini? Ni jambo ambalo akasema album itatoka, lakini tuanze na EP kwanza. Yes, yani hapa ndipo mvurugano ulipoanzia. Watu wanasema tunahitaji album, bosi anasema ama msanii anasema anahitaji kwanza EP. Watu wakaomba basi tunaomba tuone hata ile picha ya album, tunasema cover. Yes, akasema hiyo muda wowote kuanzia sasa itatoka. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba Diamond Platnumz anatangaza kuja na EP kipindi ambacho watu wanahitaji album. Na ni wakati huo huo kuna stori nzito mtaani kwamba moja kati ya wanafamilia wanatakiwa kuondoka. Na mwanafamilia huyo ni Raymond Mwakyusa, bwana Rayvanny, kwamba tayari anatakiwa akasimame na Next Level Music. Kuna mazungumzo mengi sana ambayo watu sasa hawaelewi kwamba bosi, tuweke wazi nini kinaendelea. Kama Vanny Boy anaondoka tujue, na tunajua kabisa hii inaenda kuleta mpasuko mkubwa sana ndani ya WCB, kwa sababu kiuhalisia kuondoka kwa Rayvanny lazima atameguka na kipande cha mashabiki wa WCB, lakini haimaanishi kwamba ye mwenyewe pia ataondoka nao wote. Vivyo hivyo ye mwenyewe atapunguza baadhi ya mashabiki ambao nishakwambia WCB na mashabiki Daifan kwamba kwa namna gani iweje bado atabaki na WCB. So hii ni pasua kichwa kwa saizi WCB, hapakaliki, hakuna anaelewa hili wala lile. Ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine watu wanashindwa kulizungumzia na kuliweka wazi, lakini pana changamoto kubwa kabisa, huku mara scandal za Zuchu na bosi wake, huku mara scandal za Alia na bosi wake, huku Rayvanny anasepa. So ni utakuja kugundua kwamba ni taflan ndani ya WCB, mambo hayajakaa sawa kabisa. Lakini kubwa zaidi ni vurugu ambazo zinaendelea katika mitandao, huku watu wengi wakiwa hawaelewi kinachoendelea. Kwa nini bosi anakuwa kimya na saizi anasafiri? Lakini pia watu wanashtushwa, huku kuna Zuchu, huku kuna Zari anaposti Baby Raba, kuna nini tena kinaendelea? So ni sintofahamu ndani ya WCB. Wakati upande wa pili, hiki ndio kinachowaumiza zaidi mashabiki wa WCB kwamba Konde Gang wanaendelea kupata raha na furaha. Yes, mashabiki zao wanapewa kitu wanachokihitaji kwa wakati. Vipi sisi tunaendelea kukaa kimya muda mrefu? So hayo ni maoni na changamoto ambayo mashabiki wanakumbana nayo, lakini sisi si wasemaji. Wewe ni moja kati ya mashabiki wa pande zote hizi mbili. Nini maoni yako? Dondosha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kuturn on notification, lakini pia kualika ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo kwa kushare video zetu as much as you can. Asante na kwa heri kwa muda. Hatua TV with you everywhere.